Naam, Machenje, mambo vipi?
Naam. Poa.
Unaongea na Radio Mlangwa. Naona jana kikao kimefanyika vizuri, tumekiona watu waliokuwepo. Naona njia panda jana sijaiona, ilikuwaje njia panda? Wametoka au wataingia tena baadaye?
Njia panda bwana, leo asubuhi nimeona simu zao zimeingia bwana, wanalalamika kwamba tunaomba na simu tuweke.
Ndio, ndio,
Baada ya Makei kumpigia Makei, Makei akasema bwana, aliyelala usimuamshe. Ina maana njia panda ilikuwa imekanseliwa.
ndio. Sasa kama njia, sita timu za kwa 11 12 atakuwa nani?
Leo 12 naona hapa simu zinaingia Mlangwa, nao wanataka kuleta timu.
Mlango hawapo.
Mlango amenipigia sasa hivi, wanataka kuleta timu sasa hivi. Yaani hapo ninapoongea kuna namba imeingia 77, anajiita Edo.
Ndio.
Kasema tuna hela mkononi. Kutokana na muandaaji kasema hela inatakiwa iwe saa 7 kamili.
Ah, ah.
Hataki ukija na kiingilio nusu ina maana imeshatolewa, zitabaki zile 10 zilizokuwa zimepangiwa.
Unazungumziaje hizo timu zilizokuwa zinaingia, unavyohisi nani anawezekana akachukua kombe?
Kuchukua kombe hatuwezi kuamini. Mwaka jana ligi iliyoisha tulikuwa tunajua kwamba njia panda ndo mwanzilishi ataweza kachukua, lakini kashindwa.
Ndio,
Lakini hapa tunampa kipaumbele aliyefika hata kidogo, labda ni Tanya.
ndio, ni Tanya. Ah, kwa hiyo kuna changamoto ya ile yoyote kwenye kikao jana?
Hamna changamoto nyingine.
Mme...
Tumefurahi sana na kikao, tumekunywa soda, tumefanyaje, tumefurahi.
Ndio.
Nashukuru sana mwandaaji anajitoa bwana.
Ah, asante sana, karibu Radio Mlangwa.
Asante.